Watu kama huyu kiumbe hapa wanatakiwa na pigwa, yeye linapigwa na jini lililomtuma, kwa sababu watu kama hawa hutumiwa sana kusambaza propaganda ambazo zinapelekea watu wa comment sana, ili kuzirahisishia sasa mamlaka kumdhuru mtu anayekuwa amelengwa. Husema maneno ya kitaalamu sana. In such, nimemwacha muda wa kutosha, nilimsikia toka kitambo, nilimwacha muda wa kutosha ili ikiwezekana ionekane sijamzuilia kueleweka, ili chochote alicholenga kusukuma propaganda inaweza kupelekea komenti za kusifiwa ambazo mara nyingi ndizo hutumika kama propaganda ya kumdhuru mtu mwema. Mamlaka mara nyingi huwa hazidhuru mtu kwa sababu mtu mwema kwa sababu kweli anakosa, bali humtengeneza mtu anaweza kusema kwa ufundi, ndipo watu wanashangilia na kumpongeza mtu huyu, ndipo zinapatia hapo pa kupita. Lakini inawezekana huyu kiumbe ni limbukeni wa mitandao ya kijamii. Yeye amekuja kusikia tena kipande kadogo ambako niliongea wakati tunaongea na Paschal Cassian. Sasa pengine nimkumbushe, na inawezekana akarudi kwenda kuangalia tulitoka wapi, utata ulikuwa wapi, tulifafanua nini juu ya hayo mambo. Kiujumla mimi sina cha kuokoa, yani sio kwamba sasa nasema sasa hivi kuna cha kuokoa. Kama ni kupigizwa huu mwili umepigizwa sana, kama ni kupigizwa roho yangu imeshapigizwa sana, fahamu zangu. Kwa hiyo kwa vyote hapa ni wale tunaosema ili jamii zitakazokuja baadaye zije zijue walikuwepo baba zetu waliopigania haki kama ilivyo, hata kama iliwagharimu. Huenda kizazi kinachoweza kuja kinaweza kupata confidence ya kusimama katika haki. Sasa naomba msikilize kidogo, mengine utaenda kumsikiliza kwenye channel yake. Msikilize kidogo, alafu mimi nitaenda kukuchambulia karibia yote aliyoyasema, alafu kama unataka kuyaprove utaenda kuyasikiliza kwenye channel yake. Kwa uvumilivu, hata dakika moja hivi au mbili, twende tumsikilize.
Kama wewe ni mchungaji, mwinjilisti au mhubiri ambaye una ndoto za siku moja kuja kusajili huduma yako, kusajili kanisa lako au kusajili huduma yako au shirika la kidini, somo hili litakusaidia sana katika kukuongezea maarifa ya namna gani unaweza kuzifikia ndoto zako na maono yako ya usajili wa shirika au huduma au kanisa lako. Naomba unisikilize kwa makini ili uweze kupata kile ambacho nimekusudia kukufikishia. Moja ya maelekezo ambayo wengi huwa yanawapa changamoto katika mchakato wa usajili wa makanisa au usajili wa huduma kwa maana ya ministry au usajili wa shirika la kidini au shirika lisilo la kiserikali ni kipengele cha ukomo wa shirika au mali za shirika, huduma au kanisa. Hii imekuwa ikileta changamoto kubwa kwa sababu ya uelewa katika masuala au michakato mizima ya usajili wa taasisi. Sasa nimepata fursa ya kusikiliza mazungumzo kati ya Mbarikiwa Mwakipesile na Paschal Cassian, na kupitia mazungumzo yao, moja ya kitu ambacho Pascal alikiuliza kwa Mbarikiwa Mwakipesile ni sababu gani zilizomfanya mpaka sasa ashindwe kupata usajili wa kanisa lake. Na katika majibu ya Mwakipesile Mbarikiwa alisema kwamba kuna kitu hakubaliani nacho, na hichi kitu ni kwamba alipewa maelekezo na msajili wa makanisa kwamba akafanye marekebisho kwenye katiba yake ya kanisa, kwenye katiba yake ya huduma, kwenye kipengele cha mali za huduma, mali za kanisa, aseme kwamba mchungaji au mtumishi anapoasi kanisa, anapoamua kuondoka kwenye kanisa, basi yeye Mwakipesile amnyang'anye yule mchungaji mali alizozipata. Na Mwakipesile anasema hakubaliani na maelekezo hayo kwa sababu imani yake haimruhusu kumnyang'anya mali mchungaji ambaye amezipata hizo mali kupitia huduma au kanisa. Sasa ukisikiliza maelekezo ya msajili wa kanisa au wa huduma za kijamii ya namna ambavyo anahitaji marekebisho kwenye kipengele hicho, na ukisikiliza maelezo ya Mbarikiwa Mwakipesile na maelezo ya Pascal Cassian, utagundua kwamba kuna sintofahamu ya namna ambavyo kipengele hiki kinahitaji au kinahitajika.
Anyway, sasa mimi nimeorodhesha kama mambo 13 hivi, ingawa naweza nikayachambua ndani ya sentensi moja au mbili tatu, yote 13 kama nitachambua yote sawa. Unisikilize vizuri. Kwanza ninachojua kwamba huyu mtu hajajua ya mambo yalikokuwa na nilichokuwa napigania na msingi wa nilichokuwa napigania. Ni ikumbuke nimesema nimeshashindwa, ilishashindikana. Kwa sasa sina cha kuokoa, kwa sababu ikiwa Biblia imesema ikiwa huwezi ukaokoa familia yako, mtoto wako, huwezi ukawa na sifa za kusema unaweza ukaokoa jamii. Kwa hiyo kwa sababu ya kutaka kusajili kanisa kwa haki, kanisa litambuliwe kwa haki, litambuliwe kama kanisa, basi ilikuwa ni moja ya sababu iliyopelekea kupoteza mtoto wa pekee. Kwa sababu hiyo nasema tu ili vizazi vijavyo vije visimame kwenye haki kwa gharama yoyote. Sasa ngoja nisome haya kwake, alafu baadaye nitakuwa nakumbusha na mambo mengine. Yeye kajua kasoro moja, tofauti moja. Hizo sijaziandika, sijajua kama nitazikumbuka hapa. Nikimaliza hapa nitaenda kumuonyesha tofauti zaidi ya 5 ambazo zilipelekea kwa mujibu wa kanisa, kwa mujibu wa Biblia. Utajua kabisa kabisa, hata uwe na roho ya shetani kiasi gani, utajua kweli kabisa kama kanisa ni kusajiliwa au kutambuliwa. Litakiwa lisajiliwe, litambuliwe likiwa liko kwenye misingi ya haki, ili liwe na haki ya kupinga dhuluma. Lakini kanisa likiwa msingi wake ni wa uovu, ni wa dhuluma, ni wa uoga, ni wa hila, haliwezi kuwa na mandate, haliwezi kuwa na mamlaka, haliwezi kuwa na uwezo wa kukemea uovu popote. Anyway, nianzie ya kwake. Anasema mambo ambayo huwachanganya wengi ni ukomo wa shirika na umiliki wa mali. Limbukeni wewe kamfikishie taarifa na jini lililokutuma. Nataka ufahamu kanisa ni tofauti sana na taasisi na shirika, na ndio maana wakati wote nimepigania usajili wa kanisa lisisajiliwe. Kama hujui, ni mimi niliyepigania kanisa liondolewe kwenye usajili wa vyama. Kanuni zinazotumika kanisa lisajiliwe kwa kama vyama vinavyosajiliwa. Aliyepigania hilo likaondolewa ni mimi. Baada ya kupiga sana kelele, ndipo kanisa lilianza kusajiliwa kwenye jumuiya za, likaanza kusajiliwa, likaondolewa kwenye vyama, likaanza kusajiliwa kwenye sheria ya jumuiya za kijamii.
Ni mimi niliyeongea sana hayo. Hata hivyo, bado kanisa limeingizwa kwenye namna ambazo sivyo kabisa kanisa litakiwa litambulike. Sasa unasema watu wengi hawasajili, wanapata shida kusajili kanisa kwa sababu wanakuwa wajui umuhimu wa ukomo wa shirika. Kanisa sio shirika we, kanisa sio taasisi, na kama sio shirika, kama ni shirika lenyewe halina ukomo, halina ukomo. Acha vihuni hivi ambavyo vinatapeli watu humu mitaani vinajiita kanisa. Sikia kanisa inavyosemwa, lilivyoandikiwa kanisa, lilivyoandikiwa. Na hapa utaenda kujua kanisa hawaanzishi watu, kanisa anaanzisha mtu. Kuna mambo mengine matakataka umeongea huku mbele. Kanisa hawaanzishi watu, kanisa anaanzisha mtu. Na kanisa alifi, kanisa huwa halikomi. Katika Mathayo sura ya 16, naweza tu mstari wa 17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitaliweza. Sitaki nichelewe sana hapa kwa sababu nadhani unaweza ukapata mambo mengi ya kiufundi, kwa sababu najua limbukeni tu wa mitandao na aidha mnatumiwa kwa propaganda ili kuhalalisha au kutafuta njia za kuwadhuru na kuwapoteza watu wema duniani. Na mkidhani dunia itakuwa salama sana, mkijaa mijitu wenye roho mbaya tu, wahuni tu. Umoja wa watu waovu wa haudumu. Mkisha wamaliza watu wema, mutabaki mnamalizana wenyewe. Kanisa huwa halifi. Kanisa ni roho, ni matendo mema. Tukisema tunasajili kanisa, ni mtu anaamua kuanza kuwaonyesha watu wengine faida za mema anayoyaishi, kwa namna anayoishi mtu huyo mwema. Anaanza kuwaonyesha watu wengine kwamba ishini hivi kwa sababu kuna faida 1, 2, 3. Jumuiya yoyote isipokuwa na mema sio kanisa, hicho ni kilabu. Nataka ujue kanisa haliwezi kudhurumiana. Kanisa kabisa liko radhi kupoteza alivyo navyo. Mimi ni sehemu, mimi ndo askofu wa kanisa hilo nilotaka kusajili. Maana yake ninaposema mimi sitaki kunyang'anya mali za watu, hasara ilikuwa inakuwa kwangu. Utaenda kuelewa, utaenda kuelewa na jini lililokutuma na hayo ambayo mnaweza mkayatekeleza baada ya propaganda yako. Si umesoma comments zinavyokupongeza? Wakati mwingine huwa tunafafanua kwa sababu tunaona mkifafanua jambo fulani kunakuwa na comment za watu ambao hawafahamu chochote, na wanapo comment vile kuwapongeza, huo ni mtaji mkubwa wa mamlaka ili kuwadhuru watu wema, wakijua kwamba tuna watu waliotusapoti. Mamlaka ambazo wengi wao mara nyingi wanakuwa ni wala rushwa, uwezi, wazinzi, wauaji. Kwa hiyo pakiwepo watu wema ni kama wanamulika sana tabia zao zile mbaya. Kwa hiyo utafuta mbinu za kuwadhuru. Unasema mali ya shirika. Nikwambie hivi, ni wanadamu wavivu tu ambao humiliki mali kishirika shirika, wavivu wa kufikiri na wavivu wa kazi. Mwanadamu aliye na akili timamu huwa haamini kumiliki mali, haamini kumiliki mali kishirika shirika, kivikundi vikundi. Ndio maana huwezi ukaona kikundi cha Mo Dewji, huwezi ukaona kikundi cha Bakhresa, huwezi ukaona kikundi cha mtu yoyote fighter. Yetu ni mtu penye tatizo ataingilia kati kuwasaidia waliopata tatizo, lakini huwezi ukakuta kikao kila Jumapili, kila mwisho wa mwezi Jumapili. Wavivu na ambao mara nyingi huunganishwa na wajanja fulani ndio huunda vikundi kukusanya mali za shirika, za taasisi, za kikundi. Lakini kanisa haliungani, kanisa kabisa Haliunganishwi na mali wewe, haliunganishwi na mali. Zaidi ya yote, waliacha mali, waliacha mali. Watu wa Mungu hawakugusa kabisa mali, ni sadaka tu zinazogawanywa, ni zinazogawanywa. Nikusomee katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kanisa haliunganishwi na mali. Mali karibu kila mtu anayekuwa ameokoka huhangaiki nazo, hata kama huyu mtu aondoke na mali zote, anahangaika na roho za watu wa Mungu, hahangaiki na mali. Sikia Farisayo wewe, joka wewe, mkidhani mtapata faida kubwa watu wema wakipotea duniani. Watu wema tukipotea, hatuna jinsi. Hapa nilipo sina cha kuokoa. Hapa nilipo najaribu tu kufanya vizazi vijavyo vije vijue walikuwepo watu waliosimama katika njia ya haki. Nikusomee Matendo ya Mitume sura ya 6. Matendo ya Mitume sura ya 6. Nianzie mstari wa ngapi? Nianzie mstari wa ngapi? Nianzie tu wa kwanza. Basi siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale tenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwao walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Nimesoma mpaka huku mbele, nimetaka ufahamu kwamba Stefano hata pamoja kwamba amechaguliwa sio kuwa kiongozi wa kanisa. Huu sio uchaguzi wa kiongozi wa kanisa. Huu ni uchaguzi wa mtu wa kusimamia chakula, kitu ambacho penye mkutano wowote hata sisi huwa kuna watu tunaweka wasimamie chakula. Kama kuna uchaguzi ulifanyika hapa na ulifanyika pale alipochaguliwa Matia na jina lake likapotelea hapo. Nataka hapo uendelee kutofautisha kati ya kanisa. Uendelee kutofautisha kati ya kanisa na taasisi. Nikwambia Mungu atalijenga kanisa juu ya mtu Paulo, Petro, juu ya mtu ambaye milango ya kuzimu haitaliweza. Niko hapa tena nasema uchaguzi haukuchaguliwa Matia kama askofu. Alichaguliwa kama moja ya wanafunzi ajaze nafasi ya Yuda Iskariot. Utaenda kujua nilipokuambia tofauti zilizopelekea ionekane kuna uhalali wa kutosajiliwa kanisa, ingawa kimsingi shida haikuwa ni hiyo. Shida ilikuwa ni kile cha kwamba kwa nini Mbarikiwa uwe unasema uovu wa watu wanaokuwa kwenye mamlaka. Shida ilikuwa ni hiyo, kwamba kusema uovu kama aliye kwenye mamlaka ataua, ukisema uovu wake akiiba, akiua, akiiba, akizini, akionea watu, ukisema uovu wake ni kuchanganya dini na siasa. Mgogoro ulikuwa hapo, haukuwa huku, au kuwa huku. Mimi kwa hili niko tayari kusimama mpaka mwisho, na ikiwa itafika mahala mamlaka zijue tumemtesa Mbarikiwa bure, watasajili kanisa likiwa kama kanisa. Lakini kama sivyo, kwani wote waliopigania haki katika dunia walifanikiwa? Wapo. Biblia inasema hawa wote wakafa wasijezipata zile ahadi, katika Ibrania 11 kuanzia mstari wa 13. Wakafa wasijezipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali, wakazishangilia na kujua ya kwamba walikuwa wageni na wasafiri. Kwa hiyo ni vyema tu ujue ya kwamba mtu mmoja alisema, Mbarikiwa, harakati zako zote zimezaa nini? Unafikiri hao watu nao wapigia kelele wabadilike, waache maovu, Wataacha? Wameacha? Nikamsomea Ezekieli 2 kuanzia mstari wa 3 ya kwamba Bwana anasema, mwanadamu, nakutuma kwa watu wanaoasi sana, ambao ninajua kabisa hawatakusikiliza na kuacha uovu wao, ila tu watajua kwamba nabii amepata kuwako miongoni mwao. Kwa hiyo sisi ni wale ambao dunia itakuja kusema nabii alipata kuwako. Sasa nikujulishe, nirudi hapa kwenye ile andiko. Watu waliookoka kabisa, watumishi wa Mungu kabisa, wa akina Petro, akina Yohana, ilipoonekana watu wanalalamikia chakula hiki tunachokusanya pamoja, kuna watu hawapati kwa usawa, kuna wao walisema hey, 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 sisi hatukuitiwa hayo mambo ya chakula, chagueni watu wagawane. Hawakuchukua zile mali wakajenge nyumba zao binafsi, kwa sababu kutawanyika kwa shirika kuangaliwa mali, uliangaliwa moyo, mioyo ya watu isibadilike. Kama moyo umebadilika kuwa mwema, usibadilike kuwa mbaya. Mali na zipotee, lakini moyo usibadilike. So nikusomee maandiko mangapi hapa uweze kuona watu wa Mungu walivyohubiriana, walivyotiana moyo. Soma kitabu gani hapa? Ibrania mstari sura ya 10 sura 10 mstari wa 32. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa na mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa haya. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mukakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Nataka ufahamu wewe uliyetumwa na jini, wewe ukaliambie na jini lililokutuma. Mtu anayekuwa ameokoka kabisa hawezi kupigania kulinda mali unazoziita za taasisi. Naenda kujulisha pia mali zinavyoweza zikapatikana. Mali haziletwi na taasisi, ila taasisi inaweza ikapata mali kupitia mtu. Na ndio maana kasajili kanisa lolote, chukua kile cheti chako, kalale nacho sokoni, unakoromu unatoa miudenda humo, au kakiweke tu sokoni uone kama kitakusanya mali pale. Watu hutoa sadaka kwa mtu, hawatoi sadaka kwa taasisi. Wanakuwa wamemwona Mungu kwa mtu, na huyo mtu anao uhalali wa kuzitumia sadaka zile, aidha kujenga nyumba yake, kununulia magari yake, kununua kiwanja na kuandika jina lake. Sasa kosa lake tu ni pale ambapo anaweza akataka zile mali zijumuishe watu wote. Hapo ndo inapoingilia mivivu kama wewe kuanza kusema za shirika, za shirika. Huyu mtu angetaka hizi mali anapopewa sadaka, kwa sababu sadaka sehemu kubwa hupewa mtu baada ya watu kuona mkono wa Mungu kupitia huyo. Kwa hiyo kosa tu la watu ni wale ambao walizitumia zile mali ili zinufaishe wengi, lakini yule mtu angeweza akanunua chombo kwa jina lake, akanunua uwanja, ama asinunue hivi ambavyo watatumia wengi. Bila shaka umeona mikanisa mingi yenye ukoro ni ukoro ni wa aina hiyo, hasa ya Kipentekoste. Unaona kanisa tu lina mashimo mashimo, lina matope, lakini jamaa anakoishi ana nyumba kali, ana gari kali. Hii ni kwamba na yeye anachukua chake mapema, kwa sababu kwa sehemu kubwa pia hawafahamu kuokoka ni kitu gani. Lakini hii nikwambie, ina discourage watu kujilipua, kwa sababu sehemu kubwa ya wanaotaka vitu vio vya shirika ni wale wavivu wa kufikiri na wa kufanya kazi, ambao wanategemea hadi weka mmoja kisha kusanya vingi ndo aanze kusema vya shirika, mi katibu mkuu, mi askofu mkuu, mi mweka hazina mkuu. Pumbavu! Fanya kazi kwa jasho lako, kula jasho lako, joka wewe. Nimekusomea Biblia. Chambue mambo yako kadha wa kadha hapa ili ujue nimepitia kwa utulivu karibu kila kitu. Karibu dakika 4 pale umesema huduma kanisa alianzishwi, umesema Linaanzishwa na waasisi na watu. Huduma kanisa halianzishwi na watu. Kanisa linaanzishwa na mtu. Kanisa na taifa ambalo baadaye likaja kuwa taifa la wana wa Israeli lilianzishwa na Musa. Mungu hakuweka waasisi wapeleke katiba kwa Farao. Hapana, ni Musa, na baadaye akasema msaidizi wako Haruni. Na ni Musa alimteua Haruni, akateua na akaweka wazee yeye Musa. Kanisa, tutoke huko tuje kanisa la kwanza, tupite hapo katikati, limeanzishwa na Yesu. Hakukaa chini kusema tuanze sisi waasisi tupeleke katiba. Kuna mahali aliulizwa, unafanya haya kwa mamlaka gani? Yeye akawauliza, kwani Yohana alifanya yale kwa mamlaka gani? Alikuwa na usajili gani? Si mlijua tu ni mtu mwema, mkamwacha, lakini baadaye kwa sababu ya Herode kuoa mke wa ndugu yake ndo mkamkamata na kumuua. Mlipomsikiliza Yohana kwa mshtuko ule, alihubiri yale, alikuwa amesajiliwa na nani? Lakini ile kanisa lilianzishwa na Yesu, walikuwa wangapi? Wakawa waasisi wa kanisa la Agano Jipya. Haya, Yesu anamwambia Petro, sema juu ya mwamba huu nalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitaliweza. Yesu siku anaondoka anamwambia Petro wa Yohana, lisha kondoo zangu, chunga kondoo wangu. Anamweka na kina nani ambao ndio waasisi wa kanisa? Anapeleka usajili wapi? Vitu vingine hivi ni namna ambazo tunajaribu kwenda sasa kuzipa taarifa mamlaka kwamba jamani, sisi tunataka kuwa, mimi Mbarikiwa, nataka nitambulike kwamba nitakuwa nikikusanya watu wabaya na kuwabadili kuwa wema kwa maneno yangu, lakini pia kwa kichache nitakachokuwa nacho. Mamlaka, nitambueni, nipokeeni, nipokeeni kwa wazo hili. Kama tu utakuwa unatumia Biblia mpaka uwe na waasisi, mpaka uwe na uchaguzi, mpaka... Mbona mtu anaweza kaanzisha mpango wa kulea wasiojiweza? Hiyo sasa ni sober house. Sajirini hata iwe kama sober house, sajirini. Lakini swala liwe na haki za kibibilia, yani sajirini chochote mnachokijua nyie ni sober house, ni NGOs. Sajirini, lakini kubalini tu liongozwe na hii Biblia. Nyie liiteni mnavyotaka. Sasa wewe unataka, wewe tunaona ni mchungaji lakini unataka usajili kama sober house. Mimi sijui jina mtakaloliita. Mimi nasema nasajili kanisa. Nasajili kanisa. Kanisa ndio lina shida, lina mambo kama hayo, sio ya kanisa. Kanisa halibadilishi watu kuwa wema. Ni polisi wanaotakiwa kubadilisha watu kuwa wema. Ni mahakama zinatakiwa kubadilisha kuwa watu wema. Ni sober house. Sasa utafanyaje? Uamue kuingia kwenye mtego ambao ndio watapanda watu wabaya, ama uwe mwaminifu hata kufa? Mimi nilichagua kuwa mwaminifu hata kufa. Jini wewe. Unasema legal personality, utu wa kisheria, kuwajibika kwenye mifumo ya kisheria ili faida zake ya legal personality, ili uwe na haki ya kushtaki na kushtakiwa. Kanisa halishtaki kwenye mifumo ya sheria, vinginevyo mkosaji au amekosa kosa la kisheria au amefanya jinai ambayo jinai kanisa, serikali, polisi wana uwezo wa kumkamata yoyote. Jinai ni kama mtu huyu kuua mtu, kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu. Huyo ashtakiwi na kanisa, anashtakiwa na jamhuri. Come on wewe. Mtu akifanya jinai ashtakiwi na kanisa. Kanisa halina cha kushtaki, alihitaji kushtaki popote. Nikusomee Wakorinto kwa sababu nachojua ni wale ambao hujui hata neno la Mungu, hujui hata Biblia, natoka tu mmepandikizwa ili kuchochea mabaya kwa watu wema. Nikusomee Wakorinto wa kwanza sura ya 6.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Unielewe jini wewe, unielewe nyoka wewe. Sura ya 6, nianze mstari wa 5. Nasema hayo nipate kuwatahayarisha. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kukata maneno ya ndugu zake? Bali mwashtakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele yao wasioamini. Naendelea. Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashtakiana ninyi kwa ninyi. Maana si afadhali kudhulumiwa, maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu. Bali kinyume cha hayo, ninyi wenyewe mwawadhulumu watu na kunyang'anya mali zao, naam hata ndugu zenu, kwa kutumia bodi za wadhamini na kutumia mgongo za taasisi ilikusanya hizo taasisi mali. Mimi nimekwambia, mimi ndo mwanzilishi. Mimi pana watoto, pana vijana wamewahi kunifuata. Wengine nimewahi hata kuwazima spika, wengine kuwapa spika, wengine kuwapa mitaji, wengine kuwapa fedha. Kwa sehemu kubwa waumini waliokusanyika kwenye yale makanisa walikusanyika kwa sababu wananifahamu mimi. Lakini wale vijana kuna mahali walianza kusema Mbarikiwa kaacha kuhubiri injili ya zamani. Wakaamua kwenda kwingine. Kuna nilio hata kuambia kwamba jamani, hivyo vyombo niliwazima, naomba mnipe. Wapo waliorudisha, wapo waliokatalia, wakitaka tuanze mzozo, niliwaachia. Mimi nilichokifanya, kwa sababu mchungaji huwafunika watu kiroho, kimafundisho. Yule mtu alipohama, niliuliza wengine wale wakasema sisi tuko tayari kuendelea na ibada hizi. Walianza kanisa pembeni. Hatujawahi kuwa na vurugu yoyote na fujo zozote. Mimi nahisi hilo ndo kanisa, hiyo ndo imani. Jini wewe. Mesema shirika au taasisi na miliki mali. Hilo nimesha kujibu. Wanaomiliki mali kishirika shirika, taasisi taasisi ni wavivu wa kufikiri. Lakini mtu mwenye akili timamu huenda mali hata akitoa sadaka hutoa sadaka kwa sababu kamuona Mungu kwa mtu wa Mungu, na yule mtu wa Mungu ana haki zile mali kuzifanya zinufaishe wengi ama kujinufaisha mwenyewe kama hajaokoka. Na itakapofika mahala huyu mtu pengine, kuna mambo umeeleza huku chini, amekufa, ikafika mahala huyo mtu pengine amekufa, zile mali, ndio maana kuna hosia, hizi mali zitasimamiwaje? Mimi huwa nawaagiza waumini wangu kwamba kama unasali mali, toa kwa sababu umenufaika na hapo mahali, sio kwa sababu utakuja kuzidai ni za shirika. Nimeandika mwongozo wa aina hiyo ambayo ndio katiba serikali ingetaka ingepokea hiyo, kwamba toa mahali ambapo umeshanufaika napo, kwa toa ili paje panufaishe watu wengine. Ila huyo mtu umemhakika ameshakusaidia tayari, manake wewe ndio unatoa shukrani kwa Mungu kwa sababu ya msaada wa Mungu uliouona pale, kwa namna ulivyonufaika pale. Huyo mtu akitaka hizo mali akazitumie binafsi, ana haki. Kama anasema tuchangie vyombo, changia kwa sababu umeuona mkono wa Mungu kupitia mtu huyo hapo. Ndio ninavyosema mimi. Ndio maana ikifika mara mchungaji kiongozi anajiondoa, wamejiondoa wengi, sina mgogoro. Wanawaambia tu wanangu, mlitoa kwa Mungu mliyekuwa mnamuona kwa mtu huyo, kajipatia hela. Kuna sentensi unasema kuna watu wanaweza wakaja kwenye taasisi wakajipatia tu hela wakasepa. Sikia, kanisa tunapokea watu wenye makusudi mbalimbali. Kuna mtu anaweza akaa anakuja amekuja kukuua, kuna mtu amekuja kukutega ili uzini naye, kuna mtu amekuja kukutega ili apatie mali kupitia wewe. Pamoja na hayo, na wewe unakuwa na kusudi la kumpata yeye kupitia hila aliyonayo. Unakuwa na kusudi la kupata watu wa Mungu kupitia yeye atakavyokuja kwa hila. Mali ni nini? Akipata mali ni nini? Mavi tu haya. Paulo alisema mavi. Amekuja kawaleta watu wakasikiliza neno la Mungu, kwa sababu Mtu akija kwenye mwamvuli kwa mfano wa Kikosi Kazi cha Injili, kanisa pengine la Mbarikiwa, kaja hapo, ni kwamba huyo mtu kuna vitu atalazimika vifanye kinafiki, asikilize kinafiki, watu wake wasikilize kinafiki, kwa sababu kwa mfano mimi watu hujiunga na mimi, wengi wao wenye hila kama hiyo hujiunga kwa sababu najua nikianza kusema mimi niko pamoja na Mbarikiwa, watu wengi wanaosema sema huyu ni mtu wa Mungu watakuja kirahisi. Kwa hiyo anawakusanya pamoja wale watu kwa hila kwamba yeye anataka kupata pesa, lakini wale watu unisikiliza kwa namna mbalimbali mpaka yeye anakuja kuona ameshapata hizo pesa, anataka kuondoka. Pana watu ambao wameshakuwa organized, wanataka kuendelea na imani ambayo wameisikia. Kwa hiyo usiogope kupoteza unapotaka kupata. Sembuse, usiogope kupoteza mtu atakayepata mali wakati nataka kuja kupata roho za watu. Unielewe hiyo ndo imani, hilo ndo kanisa. Nimeshakwambia mali hutafutwa na mtu, hazitafutwi na taasisi. Taasisi hupata mali kupitia mtu, sio mtu mwenye akili timamu hupata mali kupitia taasisi. Naposema si akapata mali. Ene sema kanisa litaingia mikataba mbalimbali. We, wakati tubaki tulio nao sio mwingi, hata tuanze kuingia kwenye biashara. Mimi ndio maana niliwahi kuambia hata wanaosajili kanisa, niliwaambia hivi, mnaonaje ikiwezekana, kwa mfano, si kuna watu wanapata pengine punguzo, hawalipi ushuru vitu vinavyotoka nje bandarini. Mimi naomba tuingie tu mkataba, mimi chochote nitanunua nitalipa ushuru wa kawaida, ushuru wa kawaida. Yaani mimi sihitaji nafuu ya maisha kwa kusajili kanisa. Mimi nataka tu uhalali wa kuponya mioyo ya watu, kuwafanya wawe wema, na mimi nichunguzwe kwa mema na mabaya. Yani serikali, polisi, mamlaka zishughulike nikiwa nitahamasisha jinai au nitafanya jinai. Na mkumbuke, dhambi au kosa kisheria na kibiblia ni tendo lolote linaloleta madhara kwako au kwa jamii inayokuzunguka, wala sio mpango na makubaliano ya wanadamu wanaotaka kuminya watu wema. Ndio useme sheria za aina hiyo zilipuzwa kuanzia kwa kina Mordekai, walizipuza sheria za namna hiyo za kumuinamia Hamani kwa interest zake, kwa kina Shadrach, Meshach na Abednego walipoambiwa wasujudie sanamu, wasimwabudu Mungu mwingine yoyote isipokuwa sijui sanamu na vitu kadha wa kadha. Kina Petro waliambiwa msiseme tena kwa jina la Yesu, msiseme tena huyu kafufuka, semeni kitu kingine. Lakini Petro alisema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Ukumbuke wote wale walikuwa wanapigania sheria, kina Matendo ya Mitume 16, kina Petro wanaburutwa sokoni na kupigwa na kufungwa gerezani. Paulo na Sila wanaambiwa kwamba wale wanaowashtaki wanasema kwamba watu hawa wanahubiri kinyume, wanatangaza habari zilizo kinyume na sheria na desturi zetu. Kwa nataka ujue ya kwamba imani kanisa ni regulator wa desturi, sheria, kikundi, mataifa, namna yoyote iliyo na madhara kwa jamii husika au jamii ya watu wengine. Kwa hiyo kanisa kwa sehemu kubwa si kitu kinachowajibika kwa sheria zote za kikundi fulani, za nchi fulani, za watu fulani. Ni kitu kinachokuja kuregulate, kuzihalili, kuzifanyia auditing ili ziwe ni zile tu zinazofanya jamii iishi iwe kwa namna ambayo hawaumizani. Otherwise, kupata cha moto sijakipata mimi tu, wote wana ubishi wao cha moto walikipata hawa watu wa Biblia. Cha moto walikipata kama Mungu aliwaokoa wengine, aliwaokoa baada ya kupitia maumivu makali ya moyo na hata ya mwili. Nasema au mengine chaniwe na ruka kwa sababu nimeshafafanua huku. Mtu akifa Mali zile zinajulikana, hazijulikani kuwa za nani. Kanisa tukusanyike kwa ajili ya mali zilizoko hapo, tunakusanyika kwa ajili ya roho zetu. Kama hakuacha usia wowote, wanaokuwepo pale, kama ni mkewe, ni watoto, mara nyingi mtu ambaye alikuwa kanisa la Mungu kweli anakuwa anaishi na watu wanaoweza kuwa na mioyo ya kanisa. Kwa hiyo kanisa ni linaendelea. Hata hivyo, mwenyewe aliyeanza hilo kanisa mahali husika au ndugu watakaofuata, wakifika mara akasema mimi hapana, nimechoka, nataka nigeuze kuwa kilabu, kuwa baa. My dear, huyo mtu kama alikusanya sadaka zake zile mnazompa, akajenga nyumba yake, akaandika jina lake, akaamua kuigeuza baa, mtamfanyaje? Haya, hebu angalia cha kunifanya mimi hapa nilipo muda huu, hapa ninapohubiri, hapa ni kanisani. Hapa nilinunua kwa pesa zangu, nilijenga majengo mengi na kuwezesha watu wengi kwa fedha zangu. Mwisho wa siku wapo waliomshukuru Mungu kwa sababu hiyo, lakini vyote nilifanya mimi na mpaka leo pameandikwa kwa jina langu. Washawishi waumini waambie, hameni hapo, hizo mali hamtagawana. Mimi nimeshawaambia hizi mali sio za jumuiya, hizi mali ni za moyo wote wa Mungu, sio za jumuiya. Wanajua zote ziko kwa jina langu, vyombo vyote, uwanja, vyote viko kwa jina langu. Unasemaje? Haya, paza sauti, washawishi kikosi kazi, waambie ondokeni hapo, hamtagawana mali. Hawajafuata mali. Zaidi ya yote walikuja wengi wao hawana chochote. Niliwasaidia akili, niliwasaidia na mitaji, wengine niliwanunulia simu, wengine niliwapangia nyumba, wengine niliwajengea nyumba, wakapata nguvu, wakafanya kazi, wamejitegemea. Washawishi waondoke. Nyoka wewe. Unasema kanisa likifa, nimesha kujibu pale mwanzoni. Kanisa likifa mali zinagawanywaje? Kuna kanisa linalokufa. Na after all, jua mali za shirika, mara nyingi mashirika huundwa na watu wavivu au wenye hila, wenye makusudi fulani ya kunyonya watu fulani kwa namna ya kuonyesha ni kama tunasaidiana. Lakini mtu genius hahangaiki na vikundi vikundi na mashirika shirika ili kupata mali. Mali kabisa huwa shirika haizileti mali. Mali hupatikana kwa mtu fighter, hard worker na makini kwa matumizi. Neno la mwisho anasema Mbarikiwa unasema mimi sitaki kunyang'anya mali. Atakaye nyang'anya mali sio wewe, ni huduma. Atakaye nyang'anya mali sio wewe, ni huduma. Hujui sasa huduma na kanisa ni nini? Nimekwambia kanisa ni mtu. Hata likiwekwa bodi la wadhamini ni mtu, ni watu wale. Ni watu ni mfumo, mtu kaseti mfumo wa kupora watu kupitia watu, kunyanyasa watu kupitia watu. Kwani huduma ni nini? Haijumuishi watu, taasisi, shirika, si watu. Unyang'anye mtu, kinyang'anya kikundi cha watu ni kunyang'anya mali ambazo hamjazitaabikia. Kwa sababu kanisa kama ulisajili uli wrong, lakini bado uliosajili ni watu, na katika watu wale pana mtu ambaye ni mwanzo wa lile wazo. Watu waende kwa mtu wakatoe sadaka kwa sababu wamemwona Mungu, wasiende kwa mtu wakatoe sadaka kwa sababu wanachangia taasisi. Watu hawajiungi na taasisi kwa sababu mmeandika Kikosi Kazi cha Injili, Evangelist Assemblies of God, TAG, Tanzania Assemblies of God, Calvary Assemblies. No, watu wanaenda kwa mtu. Hii mingine ni mifumo imekosa mtu wa kusimama kwa kuwa mwaminifu hata kufa, kuangusha dhuluma ambao sehemu kubwa wako mjini mnazunguka na matumbo, kisa tu umepenya penya umesajili kikanisa kwa kinachofuata. Kwa sababu sasa kwanza mnaweka ugumu, ndio mnaoweka ugumu wa watu wasisajiliwe kwa haki.
Sababu mamlaka zingekuwa zinasajili kanisa kwa haki, kilikuwa ni kitu cha siku moja. Mtu huyu wanamsajili na kumpa pongezi siku moja. Meweka ugumu ili watu walazimike kuingia kwenye viota vyenu, muaminye, muabinye, na akitaka kuinuka tu kwa mtu wa haki, mnatumia mali zile zile kuminya, kumhamisha, kumnyanyasa, ili alazimike kuwa mtu mwenye roho mbaya. Kama umefika kuangalia mpaka huku, basi nikwambie mambo karibu, sijui kama nitayakumbuka, sijaandika na sijaona sababu za kustop hapa, ili nikumbuke niandike. Mambo kama matano, sita, mawili, matatu, matano yaliyosababisha anayeitwa msajili, wanaitwa wasajili wakatae kusajili kanisa nililotaka kusajili, na imefika mara basi mimi naabudia nyumbani tu, na wale wanaotaka pengine kutenda mema kuwa wema wanakuja nyumbani tu, tunaongea kama nyumbani, ingawa najua bado inawezekana ni busara tu zimewaacha kwamba sasa kisheria, kwa sheria mtu nyumbani kwake anaweza kawa na kusanyika na watu, anafanya jambo lolote la lisilotengeneza jinai, lakini kwa sababu sheria ni watu ambao wanaweza wakafanya lolote wakati wowote, najua kabisa wanaweza wakachukua hatua za kuniua, kunifunga, kunitesa na kunifanyia mabaya. Sababu sasa wanachojisifia kwamba tumekufanyia yote hayo, Mungu wako hajatufanya chochote na bado tunaweza tukakufanyia chochote. Sina cha kufanya, baba zangu walishafanyiwa yote haya, Mungu alinyamaza. Mimi ni nani? Kwani mimi mwema kuliko hao? Jambo la kwanza lilikuwa si sheria, ila tu ni mmechomekea nyie kwa sababu mna vyuo vya Biblia ili mpate wanafunzi. Sheria ipo inayosema mchungaji lazima asomee. Nilisema sana mchungaji lazima asomee. Nikasema Biblia, Yesu, Paulo, Petro, wengine wanasema Paulo alisoma, alisema elimu niliyoipata Kifarisayo niliona kama mavi ili nimpate Kristo. Nilianza moja, sikutumia elimu yangu. Paulo hakutumia elimu yake kufanya aliyoyafanya. Ile elimu ile ilijua ilikuwa wrong. Yesu hakusoma, Petro hakusoma, akina Musa hawakusomea elimu ya dini. Hakuna mtu ambaye alisomea elimu ya dini akapata cheti ndo akapata uhalali wa kuwa kiongozi. Uhalali wa kuwa kiongozi wa kanisa ni acha mabaya waonyeshe watu wengine namna iliyofanya wewe uache mabaya. Ni hilo ambalo msajili alisema, kama hutakuwa na cheti hautasajiliwa. Sio sheria, ila ni sisi tunaona ndo njia ya kukubana wewe. Hakuna sheria mpaka kesho utaiona inasema mchungaji mpaka awe na cheti, au utaiona. Kwa hiyo kwa sababu wewe tumejua unataka kuishi kwa haki, na watu wote ambao walitaka kuishi kwa haki walijua athari na madhara na makusudi maovu yaliyomo kwenye vyuo vya Biblia. Kwa hiyo tukikupata tu ukasoma vyuo vya Biblia, tunakuwa tumeondoa utu, tumeondoa wito, tumekupa cheti na roho mbaya na oga na unafiki ambao utaenda kuita ni hekima. Hilo moja. Jambo la pili, kulikuwa na kitu kilichoitwa bodi ya wadhamini, ambayo ndo kazi yao ni kufilisi mali ambazo hawajui zilivyopatikana na zilikopatikana. Mimi nikasema mdhamini wa kanisa kwa mujibu wa Ibrania ni Yesu Kristo, sio wanadamu. Mdhamini wa kanisa ni Yesu. Kwa hiyo wanadamu wengine tuje tuombe, tuje tusali, hakuna cha kudhamini mali ambazo hujui zilikotoka. Hilo ni jambo lingine. Jambo la tatu ni uchaguzi, kwamba itakuwa lazima viongozi wapatikane kwa uchaguzi, tena kwa mihula, akae mihula miwili isiyozidi miaka mitano mitano. Mimi nilisema hii sheria mnaiweka tu kwa ajili ya kuwaminya mnaotaka kuwaminya.
Mwingira tangu aanze kanisa ameshabadilisha kiongozi Gwajima, Kakobe, Gamanywa, Maboya na watu wengine waishabadilisha kiongozi. Mihula miwili haijaisha. Unajua pana mbeba maono, unapana mwenyekiti. Sema hebu nionyesheni mwenyekiti kwa Gwajima, mwenyekiti kwa Mwingira, mwenyekiti na mbeba maono. Alafu majukumu ya mwenyekiti yako wapi kikatiba? Majukumu ya mbeba maono yako wapi kikatiba? Lakini sisi ndio tumezoea hivi. Ndio niwahi kuambia wakati fulani, msiendeshe mambo kwa kukariri yalivyoenda. Mlikutana na watu ambao ni wachumia tumbo. Ifike mara muamini na haki ya Mungu. Hayo ndio moja mambo sasa. Bwana, najaribu kuyavuta mambo mengine haraka haraka hapa. Yanapotea. Rudi tangu 2019. Ni kweli ile channel yangu ilikuja kufungwa 2020 mwezi wa 9. Anzia 2020 mwezi wa 10 wa 11 utaona nikifafanua utata wa usajili wa kanisa na yale yaliyoendelea na sababu hizo. Haya bwana. Zaidi ya yote najua umeshinda. Kwa sababu kwa sehemu kubwa si umeona ulivyopongezwa hapo, na hizo pongezi ndizo ambazo zitatumiwa kunifanyia mabaya tena na tena. Lakini mimi ni nani? Nimetimiza wajibu wangu duniani. Haya mengine aliyowapata baba zangu, pameuma, pananiuma. Na ongereni kwa mnaoshangilia, ongereni kwa mnaoniona mjinga. Lakini imeandikwa katika Isaya 35 mstari wa 8, na hapo patakuwa njia kuu, nayo njia itaitwa ya utakatifu. Wasio haki hawataonekana katika njia hiyo, bali itakuwa kwa ajili ya hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.